Mubashara kutoka hoteli ya Delma. Na marahaba mpenzi mtazamaji, na tukiwa ndani ya kaunti 33 tunasema enta soba yote 9 10 ni kukusabahi wewe mpenzi mtazamaji, tukitumai ubuheri wa afya na mwenye siha njema.
Na basi mtazamaji, ikiwa ni mwaka wa 2022, wasomaji zaidi ya wawili, wahariri waliojitolea kwa kusudio hili na maripota wenye uzoefu mithili kwa ya shilingi kwa ya pili, tayari kwa taarifa hizi za kila uriri. Na kama unavyoona mtazamaji, ni ujio mpya uliokuwepo na sura mpya,
Ni upya na kipya kinyemi kingawa kidonda. Ni mwanzo wa mkoko utakuwa unaualika maua, na tunakukaribisha leo hii rasmi ndani ya Hunter TV ambapo tutakuwa tunakupa habari, si habari tu
bali habari zaidi ya habari. Na bila shaka mtazamaji, tutakuwa na kupasheni na kukuleteni habari hizi za Hunters TV kila siku ya Ijumaa, kila juma, tukiwa na mwenzangu hapa ambaye tuna uhusiano tu mzuri sana, uhusiano sawia na mkono na macho, maanake mkono ukiumia macho hutoa machozi,
na mkono huo huo ndio utakao kuwa unaupanguza machozi.
Basi niite Justin Makori,
nami nikifahamika kama Barnabas Makori. Karibu katika taarifa zetu. Kwanza tupate tuliyokuandalia. Mjadala mkubwa waibuka kuhusiana na suala zima la nguo za mitumba. Vijana walalamikia ukosefu wa ajira unaosababisha unyogovu mjini Narok.
Kama sisi vijana wa Narok, depression imekuwa hali ya juu kwa sababu.
Vurugu ya wanabodaboda yashuhudiwa katika maeneo ya Total. Na katika pambio la wiki leo tunaungana naye Lina Sanaipei. Na mjadala umeibuka kuhusu manifesto ya kinara wa Azimio One Kenya iliyotolewa mwanzoni mwa wiki hii kuhusiana na biashara ya mitumba. Kinara huyo anawazia kufufua viwanda vya pamba nchini.
Tulichangamana na wanabiashara wa mitumba katika soko la Maendeleo na haya ndiyo walikuwa nayo.
Hii mitumba ina feed households nyingi sana. Kwanza kuzima kwanza mtumba, kwanza asaidie mitumba iende kwa maviwanda.
Uuzaji huu wa mitumba ulianza
Kuuza mtumba nimeuza miaka mingi. Tangu nijue hakuna kazi ya kuandikwa ya kujiajiri, nilianza kuuza mitumba.
Na hii leo tukisema ya kwamba sekta hii ya mitumba iweze kufufua kabisa, wewe utalichukulia jambo hili?
Siwezi furahia kwa sababu hiyo ndio inalisha watoto, tunakula, tunalipa nyumba, school fees.
Kwa majina naitwa Lucy Muthoni ama Mama Dave, sana sana najulikana Mama Dave. Mimi ni mfanyabiashara wa mtumba. Nimefanya mtumba miaka mingi sana na ndio nimelea watoto yangu. Kwa hivyo hii vile mkubwa wetu Raila anasema atafufua hiyo textile ya manguo mpya, sisi hatuwezi kuafford wale watu wa chini, na tunataka sisi watu wale wa chini tuangalie sana hiyo mtumba. Hata ukienda masoko sana sana, mimi nakuaga hapa Maendeleo na sana sana naenda masoko Chalini, na hizo ndio makuo imetanimake nifike mahali pale hiyo nguo itakuwa ya rahisi. Hii mpya siwezi afford, lakini hii kila hata utapata hata ya 20, hata ya 50, hata ya 100 kulingana na uwezo wetu. Sasa mimi ningesema hii maneno ya mtumba iweze kuendelea. Juu sisi hatuna uwezo ya kuuza hiyo manguo mpya. Hata kama hizo nguo mpya zitafufuliwa, si mbaya, kuna yule mtu ata afford hiyo na kuna yule mtu hawezi afford. Kwa hivyo mimi ningesema maneno ya mtumba tu asiniingie maneno ya mtumba. Sisi hapo ndio riziki yetu ya jioni. Asante sana.
Ni maoni tu kadha wa kadha ya wanabiashara hapa katika maeneo haya ya Maendeleo. Tunaweza kupata mwingine.
Tunaomba baba asiingilie hiyo kazi ya mtumba, hiyo ndio inafanya watoto wetu wasome, ndio inafanya sisi kama nyumba na shule tuvae. Sasa tunaomba tu hiyo kazi ya mtumba, hatuwezi sikia nini
Na bila shaka hayo ni maoni kadha wa kadha ya Tutaweza kupata maoni mengine ya wakazi hawa.
Maoni ya wafanyabiashara wa Katani.
Kwa majina naitwa Miriam Kisio ama Mama Sayalel. Ninashangaa kusikia ati mtumba inafungwa, na tangu nikiwa msichana nimeishi nikiuza mtumba, na mtumba imenisaidia sana, nimelea watoto, nimewasomesha na mtumba. Kwa hivyo mtumba ikifungwa mimi nitaumia sana, na wamama wenzangu wale tuko naye hapa sokoni tumeumia, hata tunasikia kuhuzunika. Kwa hivyo serikali muangalie mambo ya mtumba, hatuwezi taka tufungue mtumba.
Na unaposema unauza mitumba, ni nini kinakufanya haswa usiuze hizi nguo mpya,
Ni vile yani sina nguvu ya kuweza kuuza hizo nguo za mpya, kwa sababu nguo mpya iko na pesa mingi na sina hiyo uwezo.
Na amesema ya kwamba anataka kufufua textiles zetu za hapa nchini Kenya ili tuweze kujiuzia nguo zetu. Mbona mnasema ya kwamba mnataka hizi nguo za mitumba?
Tunataka mtumba juu tumezoea, juu sisi watu wa mtumba ni bei rahisi na tuna yani na inatusaidia na bei yake ni ya chini.
Ni bei rahisi na stock yake ni ya chini, haitaki pesa mingi.
Naam, hayo ni maoni kadha wa kadha ya wanabiashara. Na kwingineko, vurugu ilishuhudiwa maeneo ya Total ikihusishwa na wanabodaboda wa eneo hilo. Hii ni baada ya mwanabodaboda mmoja kukamatwa akiwa amebeba zaidi ya mtu mmoja kinyume na sheria iliyopitishwa.
Hii ndiyo taswira kamili iliyoshuhudiwa ya vurugu ya wanabodaboda wa eneo la Total. Mwanabodaboda huyu anayeonekana kuondoka kwa nguvu alikamatwa na kiongozi wa wanabodaboda wa eneo hilo kwa kubeba wateja wawili. Inadaiwa kuwa wateja hao sio wakazi wa eneo hilo na walikuwa wakielekea katika kaunti ya Bomet kwa biashara ya makaa.
Kwa majina anaitwa Johnson Ngongo Momanyi, mwana bodaboda katika tauni ya Narok. Ile jambo linadhuhuri sana kama wanabodaboda ni sheria ya kubeba watu wawili. Iko baadhi ya jamii wao wakibeba watu wawili inasemekana wanaenda msituni, wao ni kesi, hawachukuliwi hatua. Jamii ingine ikibeba huwa inakasiwa, inapelekwa kwa ofisi, inapigwa faini ya 500. Sasa hilo jambo limedhuhuti sana kama wanabodaboda. Tunaomba sheria ikate pande zote mbili, isiwe kwa jamii zingine na jamii ingine isifanye nini, isichukuliwe hatua. Hiyo sasa ndio inadhuhuti kama wanabodaboda. Tunaomba liangaliwe sana, kama ni sheria tuunde vizuri.
Naam, hayo ni maoni ya wanabodaboda katika kaunti hii ya Narok, maeneo ya Total, na nikiripotia katika kituo hiki cha Hunter TV, naitwa Barnabas Makori.
Kwingineko, ukosefu wa kazi miongoni mwa vijana imekuwa donda sugu katika kaunti ya Narok. Nachukua fursa hii na adimu na adhimu kukuchambulia na kukudokelea masaibu wanayopitia vijana hawa, ambalo ni sawa na mti mchongoma ambao kupanda ndiyo ngoma.
Naam, bila shaka tulitangamana na vijana kutoka maeneo ya maendeleo na walikuwa na haya ya kusema.
Na mtazamaji, tukisema kwamba ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana imekuwa ni donda sugu, huu ni ukweli mtupu ulioanikwa wazi kama jua la mtikati. Ukiangalia maeneo haya, hawa ni vijana katika kaunti ya Narok waliotapakaa kila sehemu kwa sababu ya ukosefu wa ajira.
Kwa majengo.
Okay, tumekupata maeneo haya, sijui unabarizi hewa maeneo haya ama unafanya nini maeneo haya?
Kusema kweli, sisi kama vijana tunakuja hapa hivi kukaa, yani kupumzika, kwa sababu hakuna kazi na tunahangaika sana tena sana.
Basi mtazamaji wangu, hayo ndiyo maoni anayo, kwa sababu anahangaika zaidi kwa sababu hakuna kazi maeneo haya. Sijui tuelezee masaibu gani wanayopitia kama vijana wa Narok kwa sababu ya ukosefu wa kazi.
Kama sisi vijana wa Narok, depression imekuwa hali ya juu kwa sababu hakuna kazi, na pia wengi wana commit crime hapa hivi nje, kupiga watu ngeta. So pia hapa hivi hakuna security safe because of lack of no, yani hakuna kazi, yeah.
Na basi mtazamaji wangu, hayo ndiyo maoni ambayo mvulana huyu anayo kuhusiana na ukosefu wa kazi kwa vijana katika kaunti 33 kaunti ya Narok.
Na basi mie nikiripotia kutoka uwanja wa Kandas, niite Justin Makore. Kwingineko ni kuwa vijana wanazidi kujitosa kwa kazi tofauti inayowapa mapato. Ungana naye Lin anayetupambia gwiji wa wiki.
Maji ni uhai, na uhai huu ndio unaotupa sisi kama binadamu fursa ya kuweza kuishi kwa kufanya kazi ili kupata mapato ya kila siku. Na kutokana na maji haya tunapata mandhari nadhifu na yenye mvuto wa aina yake. Nilipata kutangamana naye Lina Sanaipei anaendeleza kilimo biashara kando ya ufuo wa mto Narok, na hii hapa makala ya Gwiji wa Wiki.
Asante sana. Kwa majina naitwa Aline Sanaipei. Niko na miaka 19. Kilichonifanya nianzishe hii biashara ni kujua kwamba si lazima kusoma. Niliona ni vyema kutengeneza environment. That's why nika decide nianzishe hii biashara ya tree nursery. Hii hapa ni maua. Hii hapa ni miti inaitwa pine, whistling pine. Hiyo inauzwa 30 bob each per piece. Yeah.
Na kwa siku unaweza kupanda takriban hizo pine kiasi kipi?
Kwa siku inategemea ni wafanyikazi wangapi wako, lakini around almost three people tunajaza bed kama nne, which consists of 2,000 pieces each table.
Nani asiyeweza kupata mvuto wa mandhari haya? Na licha ya faida wanazopata, changamoto zilizopo ni zipi?
Changamoto tunazo. Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa maji. Kunapokuwa na jua kali, maji inakosekana. Mvua kubwa ikinyesha, hii mto ya Narok inapofurika, pia inasababisha madhara mengi pale ambapo miti zinabebwa na maji. For me, I would just like to tell my youth that the fact that they say that there's no work, in fact, there's work. As long as you follow your dreams, you could achieve whatever you want in life. And concerning work, I guess they can start whatever they think that is possible for them, and they'll prosper.
Licha ya umri mdogo wa Lina Sanaipei, anazidi kupevuka kimaisha kupitia kilimo biashara, akiwapa changamoto vijana wenzake kuweza kujitosa katika biashara yoyote ile iliyo halali na yenye manufaa na itakayoleta mapato zaidi. Haya ni makala ya Gwiji wa Wiki, niite Barnabas Makori, nami bila shaka nitaridhia.
Na basi bila shaka kilicho na mwanzo huwa hakikosi kuwa na mwisho. Tumefika katika tamati za habari zetu za Hunters TV, huku tukikupeperushia habari hizi moja kwa moja kutoka hoteli ya Delma mjini Narok. Mie ni Justin Makori.
Nami nikifahamika kama Barnabas Makori na kuaga kwa heri nikikutakia wikendi yenye heri.